Naam bwana, hicho ni kikosi cha wananchi. Namuona Faridi Musa, Dickson Ambundo, Shaban Juma, Deus Dida 04 Kaseke, ambapo tayari wameshaingia katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapa mkoani Arusha, ambapo wanatarajia kufanya mazoezi kabla ya kuwavaa Polisi Tanzania katika mchezo wa NBC Premier League, mchezo ambao utachezwa katika dimba hili. Namuona Aucho pia na baadhi ya wachezaji wengine wa klabu ya Yanga. Kikosi baada jana kufika salama mkoani Arusha, na leo asubuhi kitafanya mazoezi katika uwanja huo wa Sheikh Amri Abeid Karume hapo mkoani Arusha. Wananchi wanaendelea na mawindo kuelekea ukingoni mwa raundi hii ya kwanza. Kumbuka inasalia mechi tatu kabla ya kwenda kwa mapumziko katika raundi hii ya kwanza kumalizika. Yanga amebakisha mechi dhidi ya Polisi Tanzania ambayo itachezwa weekend hii, lakini pia mechi dhidi ya Mbeya City ambayo itachezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Alafu watakwenda kumalizia mara kwenda kufunga raundi ya kwanza na Mtibwa Sugar, mechi ambayo itachezwa pale Morogoro katika uwanja wa Jamhuri. Moja ya mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu sana nadhani ni Yanga dhidi ya Polisi Tanzania pamoja na Yanga dhidi ya Mbeya City. Lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba baada jana kupoteza watavaa Mtibwa Sugar siku ya Jumamosi tarehe 22 katika uwanja wa Jamhuri Morogoro. Moja ya mechi ambayo huenda ikarudisha Simba katika kujiamini zaidi ama katika mstari ule ule. Lakini pia ni mechi ambayo itarudisha furaha kwa mashabiki. Kama unavyojua, shabiki ni mtu ambaye anatamani kuona timu yake inashinda muda wote, timu yake inapata matokeo mazuri, na ni moja ya kitu ambacho kila shabiki wa timu anatamani kuona katika klabu yake. Simba atavaa Mtibwa Sugar weekend hii katika uwanja wa Jamhuri, mechi ambayo inasubiriwa sana. Huenda ikawa ni mechi ya kwanza kwa Clatous Chota Chama kuonekana uwanjani vile vile pia, kwa sababu tangu arejee katika kikosi cha Simba bado hajapata nafasi ya kuonekana. Licha jana alikuwa katika benchi ya wachezaji wa akiba ambao hawakuwepo kabisa hata kwenye benchi, akiwepo yeye Rally Bwalya pamoja na Yusufu Mhilu na wachezaji wengine wa klabu ya Simba ambao walikuwepo nje kabisa ya wakati wakitazama kikosi chao kikiwa kinamenyana na Mbeya City. Mchezo ulimalizika kwa bao 1-0, Simba kupoteza bao la Paulo Nonga. Yote kwa yote, endelea kufuatilia Mak TV kwa habari mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupokea notification kwa haraka zaidi. Ukifanya hivyo utakuwa umejiunga na familia ya Mak TV, lakini pia pindi tunapo upload basi utakuwa kwanza kupokea notification. My name is Mr. PR Presenter. Asante. Bye bye.